Jamani, kuna jambo nimelipata usiku huu, imebidi niwaletee na nyie, so mbaya. Punguza sauti kama una mzee yoyote huko pembeni, kwa sababu wanakasirika. Akituma laana zao huku zikanifata mimi nikashindwa kulala. Yaani mambo mengine, punguza sauti, sikiliza mwenyewe. Kama unajua umekaa na mhenga yoyote, punguza sauti. Nimepata story bwana. Kabla hii misemo haijaja, kuna yule mhenga aliyosema sijui asiyekufaa kwa dhiki si rafiki. Kabla huo msemo kuutoa, unajua alipata shida gani? Baba watu alikuwaga mganga. Tulia hapo hapo sasa, usijifanye unagunaguna kama unajua story. Baba watu alikuwaga mganga, anasaidia mtaani. Yaani yeye kwa mganga konki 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 kweli. Siku hiyo bwana ametoka huko mzungu ameparalyze. Miaka ya zamani huko unapoongea hapa, wengine mpo kwenye suruali za wazazi, wengine bado wazazi wapo kwenye suruali za wazazi, na wazazi wapo kwenye suruali za wazazi. Katoka huko mzungu ameparalyze. Uchawi wa kizungu huko umeshindikana, umekuja uswahilini. Baba hata akaona dili. Wazungu ameshindwa, yeye akajiona ataweza. Basi bwana baba watu kapanda ndege Tanzania, kafika kwa huyo mganga, huyo mhenga sasa, kampiga nyungu, sijui mchinja kuku 70, sijui mbuzi, sijui wamefanya nini, wametoa kafara za mbu, za mende, vyote vidudududu vyote wametoa, kanyweshwa mpaka mwarobaini mwalo 60. Usiku baba watu kapumzika, kikaja kitu cha kizungu, radi ya kizungu ilitua kichwani kwenye utosi, aparata, ikatokezea kwenye haja kubwa, aparata. Subiri naendelea. Maana aparata, baba watu akaparalaizi. Subiri sasa niwaambie, akaparalaizi vidole vya mguu haukimbii, tunaelewa. Haiparalaizi vyote isipokuwa tu nini, kikojoleo kilikuwa kizima. Hivyo yani vyote utaparalaizi vyote, ila hicho hakiparalyziki. Yani utaparalaizi vyote, nakwambia huko akaparalaizi. Kuna huo mshipa upogo moja kwa moja kwenye akili, hauhusiani na vitu vingine na viungo vingine. Utaparalaizi vyote, lakini so hiyo. Haya, baba watu akaumwa mtaani, hakuna naye kuja kumuona, na alikuwa asaidia watu bure. Aliumwa baba, aliparalaizi, aliumwa, akaumwa na stori kaishia hapo. Na mimi sijui. Nimeona niko peke yangu ndani, sina kuongea nani, mwana wadanganya, nimewadanganya, mmekaa mmesikiliza. Usiku mwema.